Mambo vipi mwanamichezo, hizi ni update mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri ndani ya soka la Tanzania lakini pia nje ya soka la Tanzania. Ikumbukwe ni msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa upande wa bara la Afrika mara baada ya michuano ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia 2026 kutamatika kwa timu zote ambazo zilitoa wachezaji, ni wakati wao kurejea kwenye vikosi vyao kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inaanza kutimua vumbi weekend hii. Wekundu wa Msimbazi wanacho kibarua dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watakuwa wenyeji wa mchezo huo, na zamu hii wameamua kutambulisha jezi ambazo watakwenda kuzitumia kama ambavyo imezoeleka hapo nyuma. Msimu uliopita au misimu miwili mfululizo iliyopita walikuwa wakitumia jezi ambazo kifuani wanaweka nembo ya Visit Tanzania, kwa maana walikuwa wanatangaza utalii wa Tanzania, lakini kwa msimu huu wameamua kuja na Mo Extra. Mo Extra ni moja ya wadhamini ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na hizi ndizo jezi mpya ambazo watakwenda kuzitumia katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2023 2024, huku wakiwa na ndoto na malengo ya kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi wamezindua jezi hizi mapema kabla ya mchezo wa Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas, huku pia Novemba 25 wakitarajia kumtangaza kocha rasmi ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Robertinho Oliveira aliyeachana na wekundu wa Msimbazi baada ya kupokea kipigo kizito kutoka kwa Dar es Salaam Africa. Je, kwa uzi huu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuelekea michuano hii ya kimataifa umeupa big yes au big no? Jezi nyeupe, nyekundu, lakini pia jezi ya rangi ya blue. Jezi yako ni ipi pendwa ama ni rangi gani imekuvutia zaidi? Ikiwa hizi ni jezi ambazo huwa zinatumika kwa kipindi kifupi mno, iwapo utaishia hatua ya makundi, basi jezi hizo hutazitumia tena, bali zitabaki kwa mashabiki kuvaa mtaani. Lakini baada ya michuano hiyo kumalizika, unarejea tena kwenye michuano ya NBC Premier League ambapo mdhamini mkuu ni MBet kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa Young Africa ambao tayari wametangaza kwamba jezi zimefika, ila bado hazijajulikana ni jezi za rangi gani, ni jezi za aina gani, ni nzuri ama ni mbaya, kwa maana wamesema zimefika lakini hatujaziona. Tumeona tu jezi za kusafiria, kwa maana wachezaji wamevaa jezi zile za kawaida ambazo huwa wanatumia kama traveling suit, ikiwa wamemtambulisha pia kampuni mpya ya Wismo ambayo inashughulika na masuala ya kifedha duniani, hasa ikiwa imebezi sana ukanda wa falme za Kiarabu.